Vipi?
Safi kwema bro.
Kwema eh?
Kwema.
Harakati.
Harakati nzuri.
Naona uko unapigika pigika.
Ndiyo brother.
Hamna noma.
Ila ni kupambana.
Kweli eh?
Eh.
Harakati zinasemaje?
Harakati ni nzuri brother.
Eh.
Tunakimbizana tu kama hivi mdogo mdogo.
Eh.
Eh.
Mafamilia iko poa kabisa.
Familia wajambo.
Kweli eh?
Tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kweli.
Ndiyo brother.
Hii kazi yako mjomba, umeianza mwaka gani kwanza?
Ndiyo. Hii kazi yangu nimeanza 2019
Mhm.
katikati katikati.
Mm.
Ndiyo.
Na ulianza tu hii kazi moja kwa moja au kuna kazi nyingine ulikuwa unafanya kabla ya hii?
Hii kazi sijaanza moja kwa moja kwa sababu ilinichukua muda kwanza kujua kufanya hichi tunachokifanya hapa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilijifunza kwanza, afu ndo nikaja nikaanza kufanya.
Na ulijifunzia wapi? Hapa hapa mtaani au ni kuna mahali hivi ulienda kupata kozi kwanza?
Hii hapa niliingia tu kwa makaka, nikawa naona makaka wanavyofanya, nikasema na mimi nifuate hizi harakati za makaka.
Mm. Kweli.
Ndio.
Na ulichukua muda gani kujifunza makazi?
Kujifunza kwa sababu na jinsi tulivyokuwa tunafanya ilichukua muda mrefu, maana nilianza nikiwa bado ni umri uko mdogo kidogo.
Mm. Mdogo mdogo.
Yeah.
Na naona hapa unatengeneza vitu vya culture culture na bado unashona viatu.
Ndio. Ndio.
Haya material unayotengenezea vitu vya culture unavipatia wapi? Hapa hapa unaviagiza nje?
Hizi material zinapatikana hapa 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 Arusha, ila ni dukani.
Mm.
Yeah, dukani, mpaka dukani uende unanunua ndo unakuja unazifanyia kazi.
Mm. Okay. Na vipi kuhusiana na wateja, soko linakidhi mahitaji yako kweli?
Kwa sasa hivi bado kutokana na nasema naweza nikasema ni bado ni mwanzo.
Mm.
Bado bado, ila tunamshukuru Mungu hatukosi za kubadilisha nguo za kuona nini.
Mm.
Yeah.
Na vipi kuhusu marafiki zako, vijana wenzako, unawasaidiaje kujifunza kazi kama hii? Kuna ambao umeshawahi kuwasaidia au?
Wako wanakuja anataka ajifunze, lakini unakuta hana moyo, anaona kazi ni ngumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani anakimbia, anajua kutengeneza labda design moja, hataki kutengeneza zingine, anakimbia, anaona muda anapoteza.
Watu wengi wanaona kama hii kazi ni ya watu wauni wauni, ndio maana si vijana wengi hawataki kuzifanya. Wengine wamesoma wanaona kwamba elimu yao mpaka waajiriwe serikalini.
Ndio.
Hebu wape neno moja.
Hii kazi sio ya kiuni.
Mm-mm.
Kwanza hii kazi yani ni ya maendeleo kwa jamii, kwa sababu yani kuna vijana hawana kazi, wanakaa huku mtaani, wanaweza wakafanya kazi kama hii zinawaingizia hela, lakini unakuta mtu anakaa mtaani tu hana kazi anayofanya, alafu kuna vitu vingine anatumia.
Mm.
Kwa hiyo lazima tu atashawishika kuamini.
Kuna msemo mmoja unasema haraka haraka haina baraka, na watu wengi wamekuwa na haraka haraka ya kutaka maisha. Huo msemo unautumiaje katika maisha yako?
Huu msemo ni kweli, ni kweli, haraka haraka haina baraka, kutokana na kwamba yani hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini ulikuwa zaidi ya mchicha.
Mm. Mm. Mm.
Kwani taratibu taratibu mambo yatajipa.
Malengo yako ni yapi sasa baada ya muda kama tuseme mwaka mmoja au miaka miwili?
Malengo yangu mimi hapa ni kuja kuwa na workshop kubwa ya culture inayojulikana ambayo ino jina ya, ikiwezekana hata ni frame inachukuliwa inakodishwa, afu watu wanafanya kazi.
Mm. Mm. Okay. Na vipi familia? Familia wanakupa support gani katika hizi harakati zako? Mm.
Familia yani kwenye support yani inakuwa ni ngumu, tunabaki tu kutazamana ya, tunabaki tu kuangaliana, lakini kwa swala la familia hamna mkono kabisa.
Changamoto. Eh. Okay, sasa kwa siku Unaweza ukatengeneza hivi vikalcha kama vingapi hivi?
Kwa siku inategemea ni ipi natengeneza. Kuna ambayo inachukua muda kutengeneza, kuna ambayo ni rahisi unatengeneza hata pea 5 6 kwa siku. Kutokana na kwamba naweza nikawa natengeneza, akaja mteja anataka nimshonee viatu, lazima nimshonee kutokana ni kitu kilichoniweka hapo. Kwa hiyo nitaweka ile culture pembeni, nafanya kazi ya viatu sasa.
Kuna vitu ambavyo unakutana navyo katika harakati zako na imekaribia kukukatisha tamaa kabisa hizi harakati zako. Je, unaweza ukaniambia kitu kimoja hapo kati ya vitu ambavyo unakutana navyo katika harakati zako za kutafuta maisha?
Kitu kimoja naweza nikakwambia, ni kitu kimoja, anaweza akaja mtu hapa akauliza hichi kitu shingapi, unamtajia bei ya automatic inauza 3,000 5,000, lakini yeye anachukulia yani ni kitu kirahisi kinafanyika, kumbe ni kitu ambacho kinachukua muda na kinaumiza akili pia.
Akatokea sasa hivi bosi akataka kukuajiri na umejiajiri, uko tayari kuacha hii kazi yako ya kujiajiri ukaajiriwa?
Inategemea ni ajira gani. Na pia ni kwa mimi hapa naona kazi ya mikono ndo nzuri, maana inaweza ikanifikisha mbali. Kuna wanaofika mbali wakiwa na malengo. Kama una malengo pia utabaki unapoteza muda.
Na shughuli kama hii ya kwako hivi, kwa mfano nikitaka kuianzisha mimi kama mimi, naweza kaanza na mtaji wa kiasi gani au vitu gani?
Ndio kama mimi nilivyoanza hapa, mimi nilianza na uzi bunda moja, nilinunua shilingi 1,500. Niko na sindano yangu nilinunua pia 2,000 na kisu kimoja, nilikuwa na kiboksi kiko hapa hivi. Hicho kiboksi nilitengeneza mwenyewe.
Okay.
Kwa yani mtaji haukuwa mkubwa sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio mtaji unaongezeka.
Okay. Hebu sasa kwa mfano sasa siku kwa mfano kaokota kama milioni 10 hivi njiani ukiwa unatembea, kitu gani utaanza nacho?
Ndio. Kwanza mimi nikipata milioni 10 sasa hivi ni kutimiza malengo yangu, kwa sababu na malengo ila fursa ndo sijapata tu.
Lengo moja.
Lengo moja mimi kuwa na kitu ambacho kinaniingizia, kinanizalishia kwenye mzunguko, alafu maisha mazuri tu niishi kama wengine wanavyoishi hivi.
Je, kwa mfano mtu akawa anataka hizi bidhaa zako, kuna namba zozote unazitumia kama wewe katika kufanya biashara zako?
Ndio nina namba za simu
Za simu. Hebu unaweza kunitajia hizo namba?
ya ni 0762 334 339.
Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii hujawahi kufungua hata peji yoyote ambayo unatangazia hizi culture zako unazozitengeneza?
Niko no page yangu ya FB,
Inaitwaje hiyo peji?
jina anajulikana kama Joshua Lucas Ngamakuya, jina la ya natangaza tangaza natupa picha moja moja, sio sana.
Na kule unatangaza biashara zako. Na vipi mwitikio wateja huko unayetangazia kwenye matangazo, kweli mwitikio wao ni mzuri?
Mwitikio wao sio mzuri sana, sio mzuri sana kwa sababu yani unakuta mtu amekuitikia kweli, anataka kuona hicho kitu, lakini jinsi ya kumfikia ule mtu ndio inakuwa ni ngumu, kwa sababu watu wa Arusha sio wengi
Aisee Joshua, nimefurahi sana na vijana wengi wameelimika kupitia wewe kwamba sio lazima uajiriwe, unaweza ukajiajiri na ukatoboa.
wanaitikia. Ndio
Uongo?
ni kweli.
Aisee, mimi nashukuru sana Joshua.
Sawa, karibu sana kwa, nashukuru pia.
Hamna noma. Asante aisee. Poa.